Bwana, ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuwashangaza wengi sana na kuweza kuacha midomo wazi kwelikweli, kwa sababu hii ni issue ambayo imeweza kuwa ni ghafla imekuja, lakini pia ukiachana kuwa ni ghafla, basi ni issue ambayo imeweza kuwafanya watu wengi kuweza kustaajabu kutokana na kwamba hili swala wamekuwa wakiliangalia katika namna ya kitofauti zaidi na sio kiundani zaidi. So kuna moja kati ya mwanadada ambaye huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi, na wengi bwana wamekuwa wakimjua kwa jina hilo, lakini yeye anapenda kuweza kujiita dada wa taifa, na of course amebobea sana katika utoaji wa taarifa na kuweza kuwajuza watu wengi sana kuhusiana na lifestyle ya celebrity, vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya behind the scene ambavyo mara nyingi huwa havitaki kuweza kuvionyesha mbele za watu au kwenye social medias. Basi yeye amekuwa akitafuta namna ya kuweza kuvitoa kule kwenye nyuma pazia na kuweza kuvileta kwenye mwanga huku na kuweza kuwaonyesha watu maisha halisi ya hawa macelebrity ambao wamekuwa wakiyaishi, na mwisho wa siku pia ameweza kufanya pia aweze kuingia kwenye quarrels sana, kuweza kusababisha ugomvi mkubwa baina yao, kuweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea vinakuwa ni sintofahamu kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu inakuwa inahitaji bwana kuweza kupata detail hizo, lakini inakuwa inanyimwa kutokana kwamba msanii au superstar au celebrity anakuwa anahitaji kuweza kuficha ile issue kwa sababu inaenda kuharibu brand yake direct na kuweza kumfanya pia ajikute bwana kazi zake pia zinashindwa kwenda viral, kuweza kuangaliwa na idadi kubwa watu, kwa sababu wengi wanakuwa wanamchukulia katika namna ambayo inakuwa ni negative. Wengine pia wanafikia pia stage ya kuweza kuacha kukufuatilia kabisa kutokana na hicho kitu ambacho ameweza kukifanya, huenda akijaweza kuwavutia kwa namna moja nyingine. So amekuwa akitafuta means ya kuweza kuhide ili watu wasiweze kuona. That's why ugomvi unakuwa ni mzito sana pindi ambapo Mange Kimambi au dada wa taifa anakuwa anafunguka vitu vizito ambavyo vinakuwa vinahusu hawa celebrity, kwa sababu tumekuwa tukiona connection mbalimbali ambazo wamekuwa wakiziachia kuwahusu wasanii mbalimbali ambao hao bwana waliweza kuingia kwenye trouble, lakini nje ya hapo pia kuhusiana na connection pia ameweza kuachia habari za siri zaidi, nyeti zaidi, na hizi ndizo ambazo zimekuwa zikichukua nafasi kubwa sana pia na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kama hii ambayo ameweza kuitoa. So Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na of course ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana, lakini kadri ambavyo anazidi kukua pia kuna challenge nyingi ambazo zinakuwa zinaibuka katikati yake, na mtu kama Mange Kimambi amekuwa akienda naye kinyume sana, kwa sababu amekuwa akiamini kwamba anatumia upepo wake kuweza kupiga maokoto mengi kupitia application yake ya Mange Kimambi hapa, ambako huko unalipia ili kuweza kupata information mbalimbali kuhusiana na hawa ma celebrity. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa yuko na mpenzi wake ambaye huyu mimi napenda kumtaja kama ni mzazi mwenza, kwa sababu kipindi cha nyuma aliweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini miaka 2015 hapo ndipo ambapo mapenzi yao yaliweza kuanzia, lakini mwisho wa siku bwana wakaweza kuachana. Lakini katika kuachana kwao bwana wakaweza kuachana kinyonge, kwa sababu waliweza kupeana zawadi ambapo hii bwana imekuwa ni moja kati ya zawadi muhimu sana kwa Diamond Platnumz, vivyo hivyo kwa Tanashadona, kwa Zari the Boss Lady na hata kwa Tanashadona pia ambaye pia ni mzazi mwenza, kwa sababu alianza na Zari the Boss Lady miaka 2015 na kuweza kupata watoto wawili ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Zari the Boss Lady, vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, ambao hii bwana ndio imekuwa ni sababu kubwa ya wao kuwa wanakutana mara kadha wa kadha, kwa sababu hivi karibuni tumeweza kuona ruti nyingi sana Diamond Platnumz akiweza kuzifanya kipande cha South Africa. Aliweza kutoka mara kwanza kipande cha TZ kushuka South Africa kwenye happy birthday ya mtoto wake Tiffah, ambao hiyo bwana iliweza kuzua mgogoro mkubwa sana wa kuweza kusababisha ugomvi pia kati yake yeye na mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakibu. Vivyo hivyo atakuwa Zari the Boss Lady na Shakibu, kiasi cha kwamba wakaweza kuachana kabisa na Shakibu akaweza kurudi Uganda ambako huko ni kwao na pia na biashara zake ambazo anazifanya huko. Lakini at the end of the day bwana Zari the Boss Lady akafunga safari mpaka Uganda kwenda kuomba msamaha, na hivi sasa tena wameweza kurudiana. Lakini Diamond Platnumz hajachoka bado, akaweza kuonekana amerudi tena, akaenda kuwapeleka watoto wake pia kwenye moja kati ya mijengo yake ambayo ameweza kuinunua kipande cha South Africa, moja kati ya neighborhood ya kishua kweli kweli, akiweza kuonesha baadhi ya asset na kuweza kudai bwana atakayewahi aidha kuolewa kwa upande wa Tiffah basi ataweza kumiliki mjengo huu, na kwa upande pia wa Nillan kama atawahi kuoa basi atachukua mjengo.
Huo zikiwa ni ahadi ambazo anawapa watoto wake, kwa sababu ameweza kupambana kwa ajili ya watoto wake. Lakini jambo ambalo limekuwa ni gumzo bwana ni kutokana na hichi ambacho Mange Kimambi ameweza kukiweka wazi siku ya leo, ikiwa ni siri nzito ambayo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady huwa wanaifanya. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa ni Zuchu. So kwa hichi ambacho ameweza kukizungumza kimeweza ku raise up tension kubwa sana hata kwa Zuchu, kiasi cha kwamba kuweza kumremind maswali mengi sana ambayo haya ameweza kumfanya pia aweze kufikiria vitu vingi sana na kuweza kuwasha moto mkali sana kwa Diamond Platnumz, ambaye bwana umeweza kuleta sintofahamu kwelikweli kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia Diamond Platnumz na Mange Kimambi, vivyo hivyo na Zari the Boss Lady. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So Mange Kimambi ni kama vile ameweza kuweka wazi ya kuwa kwamba Diamond Platnumz pindi ambapo anakuwa anatua kipande cha SA au South Africa, nyumbani kwa Zari the Boss Lady especially ndani kabisa, basi huwa mara nyingi huwa anajaribu kutafuta namna ya kuweza kupasha makabichi, kitu ambacho kimeweza kuzua doubt sana kwa Zuchu na imekuwa ikimpa attention kubwa sana pindi ambapo anamwona Diamond Platnumz anakuwa anatua kipande cha South Africa, kwa kuweza kuhisi kitu kama hicho huenda kinakuwa kinatokea. So kwa wakati kama huu ni kama vile ameweza kupigilia msumali hivi hii issue na kuweza ku raise up attention kubwa sana, kitu ambacho of course kimeweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuona dhahiri shahiri kwamba hii issue huenda inakuwa inatokea kwa namna moja nyingine. So Mange Kimambi ni kama vile ameweza kuchochea moto hivi ili swala liweze kwenda viral na mwisho siku bwana vurugu liwe kubwa sana, na kama unavyojua Zuchu mara nyingi akikasirika sana basi huwa anang'oa kabisa nanga, na tumeweza kuona mara kadhaa akiweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda katika sehemu ambayo anahisi itampa peace of mind. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.